Kama ambavyo mnafahamu, msimamo wetu ni no reforms no election. Na huu msimamo sasa sio wa Chadema, ni msimamo wa nchi, unaungwa mkono na Watanzania wengi. Viongozi wetu wa chama ngazi zote, ngazi ya kanda kwa maana ya mkanda yenyewe, mikoa, wilaya, majimbo, kata na mpaka ngazi ya msingi, tuendelee kuhamasisha habari ya no reforms no election. Kaeni vikao, mzungumze, mpendekeze namna gani tunaweza tukapata mabadiliko, namna gani tunaweza kupata reforms katika taifa letu. Bado tuna muda wa kutosha katika imani, bado tuna muda wa kutosha kabisa. Siku moja kwa Mungu ni sawa na siku 1000, na siku 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa lolote linaweza katokea hapa katikati. Hawa viongozi wana masikio, wana nyama, wana akili, wanasikia, wanaona. Tusiache kusimamia msimamo wa no reforms no election. Lakini jambo jingine la pili, wale ambao mmepewa barua za mialiko ya kushiriki, sijui kupanga ratiba, sijui kufanyaje, shughuli yoyote ile ya tume ya uchaguzi, msiende. Kama ambavyo katibu mkuu wetu hakusaini kanuni za maadili. Na mnaweza mkaangalia kwa mfano hii tume, baada ya katibu mkuu wetu John Mnyika kukataa kusaini kanuni za maadili, mkurugenzi wa tume alisema Chadema wamekosa sifa ya kugombea kwa sababu hawajasaini maadili. Lakini tume hiyo hiyo leo watumishi wake wa chini wanasema sisi tumeelekezwa mje tu. Tunaweza ukaona tume ambayo haina standard. Yaani inageuka, inajigeuza, inavaa koti hili leo koti jeupe, kesho koti jeusi, jekundu, jeusi, hivi wanabadilika badilika. Hatuwezi. Kwa viongozi wetu wa ngazi za chini, tafadhalini sana msishiriki hii haramu. Na nataka niwatie moyo wa viongozi wa chini. Tuko vizuri sana. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea katiba mpya. Msimamo wa no reforms no election ndio msimamo ambao utatuletea mabadiliko makubwa kabisa ya mageuzi katika taifa letu. Tutaomba, tutakishauri cha chama, na sisi kwa sababu tunakishauri, tutakishauri chama, ikiwezekana kiandike barua ya kuomba maandamano ya amani. Ya amani. Sisi tumesema hatutavunja sheria, ya amani, ili Watanzania wote tuungane kushinikiza uchaguzi ulio huru na wa haki, ili uchaguzi umilikiwe na Watanzania. Sasa hivi uchaguzi unamilikiwa na viongozi wachache. Na kama CCM tu waliona juzi baada ya mambo yao kuwa ya ovyo, wakapanua bodi wakasema sasa badala ya kurudisha majina matatu tutarudisha majina mengi zaidi, wakaitisha kikao cha online. Inashindikanaje kuzungumza kama taifa, tukawekeana mikakati ya mazungumzo ambayo yatatupeleka pazuri zaidi? Kwa hiyo zipo njia nyingi, na ninawaomba sana Watanzania, nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mtu kwa nafasi yake aliombee taifa hili. Kama kuna njia ya kisayansi unaweza ukaifanya ili tukapata uchaguzi ulio huru na wa haki, ifanye. Kama kuna njia za kiimani, kusali sana, wanaoweza kusali. Kwa mfano, wenzetu Kanisa Katoliki la Roma wametangaza rasmi kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 watakuwa na siku maalum ya kusali, na sisi tutaungana nao kusali ili kuomba. Maombi ni pamoja na kuomba uchaguzi usifanyike. Maombi ni pamoja na kufanya uchaguzi usifanyike katika mazingira ambayo tunayo sasa, kwa sababu uchaguzi ambao unaenda kutuumiza, kutufunga, kutujeruhi, kuna haja gani ya kuingia kwenye uchaguzi huu? Kwa hiyo tutamwomba Mungu na naamini Mungu ataitikia maombi yetu. Lakini taifa hili lina watu wengi. Wapo wanaoamini katika nguvu za asili, nao hatuwapuuzi. Kama kuna watu wanaamini Tukifanya hivi tutapata uchaguzi ulio bora, zitafanyika reforms, wafanye. Sisi Chadema hatuna dini, ila watu wake wanaokipenda hiki chama wana dini na wana imani tofauti tofauti. Hatuwafungi kabisa kwenye imani moja. Watakaoenda kanisani twendeni tukasali, watakaoamini njia zingine nao wafanye, ili mradi tu tupate reforms katika taifa hili. Lengo mahususi la no reforms no election ni kupata mabadiliko ya kisheria ambayo yatatuletea viongozi ambao wanatokana na wananchi. CCM kama CCM wana interest zao kama chama chao, yaani wanao wana maslahi yao kama chama chao, kama sisi ambavyo sisi Chadema tunasimamia maslahi yetu. Kwa Humphrey Polepole anachokiongea kinatoka kwenye msukumo wa chama chao ambacho pia kinanufaisha taifa letu, kwa sababu siasa za taifa hili bila CCM kuzungumza kwa kweli ni ngumu kupata mabadiliko. Lakini hivyo hivyo bila Chadema kuwepo kwenye mazungumzo hatuwezi kupata mabadiliko yoyote yale. Kwa chama chetu cha Chadema hakuna namna unaweza kukikwepa. Sasa kwa nini je, nayaunga mkono? Ana hoja nadhani wamefanya utafiti kwamba mgombea wao wa urais Samia Suluhu hauziki. Sasa wanaona kumwingiza mgombea ambaye hauziki akubaliki kwa Watanzania ni hatari. Wanaona wanaweza kalidumbukiza taifa kwenye machafuko. Kiongozi lazima akubalike. Hamwezi mkapeleka kiongozi ambaye siku ya kwanza tu akubaliki. Sasa kama wana ya kwao ya ndani watajua, lakini bado ana hoja. Ana hoja kwamba na amesema hata jana kwamba kiongozi wa Chadema Tundu Lissu mwenyekiti wetu aachwe huru, tukae tuzungumze, tufanye reforms. Sasa kama anasema ili wafanikishe malengo yao ya kisiasa ndani ya CCM, hayo sio ya kwetu. Sisi tunaangalia haya ambayo anayasema kwamba bado hakuna namna unaweza ukakikwepa Chadema katika kulijenga taifa letu, lakini pia hakuna namna ambayo unaweza ukaikwepa CCM katika kuleta mwafaka wa taifa letu. Kwa sisi wote tunahitajiana. Swala la kifo cha Ndugai. Mimi kifo cha Ndugai, unajua kiongozi ni mtu wa watu, ni mali ya umma. Ukishakuwa kiongozi ni mali ya umma. Ndio maana badala hata ya kulala saa 2 asubuhi au saa 3 usiku itabidi ukeshe wakati mwingine unashughulikia matatizo ya wananchi. Kwa hiyo kiongozi ni mali ya umma, kwa sababu uongozi umepewa na umma. Kitu kimoja cha kujifunza kwa Ndugai ni kwamba ni vizuri sana tukatumia mamlaka yetu vizuri tunapopewa. Ukiyatumia vibaya mamlaka, wananchi sasa hivi wanaonesha hisia mbaya sana. Kuna watu wanasema kwamba Watanzania wamekuwa na roho mbaya. Hapana, Watanzania wanapumua. Fikirieni kwa mfano, wazazi wake na Amani Manengero Misungwi hapa, ambaye mpaka leo hajulikani alipo. Wazazi wake na Pombeshi wa Geita vijijini, ambaye juzi kapotea, mpaka leo hatujui yuko wapi. Na Pombeshi alikuwa na mdogo wake naye amepotea. Yaani familia mbili imepoteza watoto kwa ndani ya mwaka mmoja. Wote hawajulikani wako wapi. Fikirieni watoto wa Mdude na mke wake na Mdude ambaye alipigwa ndani akaburuzwa damu ikatoka kama ya mbwa. Fikirieni watoto ndugu zake na Soka. Na huyu spika marehemu sasa mstaafu alikuwa na wajibu wa kuisimamia serikali, kuihoji bungeni kwamba kwa nini kuna mauaji yanatokea, watu wanapotea kama ng'ombe. Kwa nini serikali ilitakiwa isimamie bungeni? Hakufanya hivyo. Badala yake yeye akawa mpiga makofi na kuishangilia serikali na kuwashughulikia ambao wanajaribu kuishughulikia serikali. Sasa ndio nasema ukishakuwa kiongozi ni vizuri sana, pamoja na kwamba wewe ni kiongozi, tengeneza legacy unapoondoka wajue kwamba tumeachwa na kiongozi ambaye alikuwa anatusaidia. Kwa hiyo mimi nadhani, kwa sababu mimi sijawahi kuwa spika wa bunge na sitegemei kuwa spika wa bunge, ni fundisho kwa watawala ambao wana nafasi za juu.